Muulize jirani yako, umewahi kusoma kitabu cha Ayubu? Unajua, nitalielezea vizuri kesho. Unajua, Mungu akikufanya shamba darasa, tungekuwa mitaani ningesema imekula kwako. Sasa kwa kuwa niko madhabahuni, utatakiwa kukomaa. Yaani Mungu akiamua akufanye wewe ndio uwe shamba darasa, yaani wengine wote wajifunzie kutoka kwako. Unajua wakati mwingine ni raha ukisoma habari za wengine. Ayubu aliteswa, alipata majipu Ayubu, lakini alisimama Ayubu. Ukamtungia na wimbo, Ayubu aliteswa lakini hakurudi nyuma. Hakurudi nyuma. Ni rahisi ukatunga, ukaimba, ukapiga step mbalimbali za wenzako waliofanywa shamba darasa. Paka ukawaambia na watu tusimame imara kama Ayubu. Ayubu lilikuwa jembe, alikuwa ngangari, watoto wake wakafa, hakutetereka. Wanyama wakafa, hakutetereka. Mke wake akamwacha, hakutetereka. Afya yake kazofu, hakutetereka. Ni rahisi tamu. Unaandaa kichwa cha mahubiri, utangulizi, introduction, unaandaa migawanyo, conclusion. Fanyika wewe ndio uwe shamba darasa. Fanyika wewe ndio watoto wako wafe. Kana kufa katoto kamoja tu, maneno yatakavyo kutoka. Yaani Mungu, hivi kweli una akili Mungu kweli? Unachukua mtoto wangu huyu, huyu ndo alikuwa msomi pekee, huyu ndo nilikuwa mnamtegemea. Lelelelele. Ukija kwa Ayubu, Ayubu walichukulia watoto wote, wewe kamoja. Kamoja unamwacha Mungu, kamoja umeacha fellowship na maombi, kamoja hata kusali uonekani, kamoja unataka kwenda kwa waganga, kamoja umetafuta, umekamata wachawi wote. Shangazi mchawi, mjomba mchawi, jirani mchawi, si nani mchawi. Kale katoto kalikokufa kamekamata wachawi 100. Ila ukirudi kwa Ayubu, tamu kuihubiri. Mwili wako ulizofika. Wewe kagonjwa kamoja tu, katatizo kamoja tu, unalaumu, unatukana. Angalia tena jirani yako, mwambie omba Mungu asikuchague uwe shamba darasa. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu akikuchagua kwa shamba darasa, ndugu. Haleluya.